Hello guys, karibu tena Chavala Music Academy. Naitwa Ezekia Chavala na tunaendelea na darasa letu la solo. Okay, sasa leo nataka nikufundishe namna ya kupiga wimbo ambao tumeuzoea sana sana makanisani, tumeuzoea sana tunauimbaga sana wameimba watu wengi, ni wa zamani kidogo wimbo. Naimba ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Okay, sasa rhythm yake inavyopigwa, angalia. Hii hapa ni A, hii hapa ni A. Ukitoka A unaenda kwenye hii hapa ni tano yako, amini nne yako, 4. Unakuja nne yako, unakuja hii ni namba saba, namba saba, yes. It's diminished chord, namba saba. Okay, kwa unaanza ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa Bwana Yesu. Rhythm hiyo. Angalia, hii ni A ila nimechanganya na uzi namba tano hapa. Kwa hiyo inakuwa inashikwa hivi. Huku nakamata hizi zote afu naongeza na hii. Kwa hiyo inasikika. Afu unapiga hii V yako kama kawaida na namba nne yako unaishika hivi. Ukitaka kuadd na noti nyingine hii ya juu bass note unaikamata pale hii hapa. Kwa hiyo hii namna hii, afu narudi hii, afu namaliza pale. Angalia hapa ninachokifanya. Chukua gita lako afu ipige isikike hivi. Ni diminished chord, ni seventh, ni seven chord ya saba, note namba saba ambayo unaidiminish inakuwa hivi. Okay, sawa. Kwa hiyo namjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sasa okay, sasa wewe unataka kupiga solo hapo utapigaje? Angalia hizi hapa mbili. Ni Bwana Yesu ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa Bwana Yesu. Okay, karibu sana Chavala Music Academy. Subscribe my YouTube channel. Naitwa Ezekia Chavala, lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Ezekia_Chavala. God bless you so much.